Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tembelea kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, zaidi ingia YouTube, andika Star Extension Media Pro, utapata exclusive interview nyingi ambazo tunazokuletea, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment kwenye YouTube channel yetu ya Star Extension Media Pro. Tupo na Belle9, tupige na story moja mbili tatu ili kujua situation zingine zinaendeleaje. Mambo?
Safi sana, ni aje?
Poa, uko fresh?
Niko vizuri kabisa, Mungu mwema.
Vipi, tupe mafanikio yako. Nini mafanikio? Maana tunaona unazidi kubadilika mara kwa mara.
Ya, mafanikio ndo kama hivi, Mungu ametubariki afya, lakini pia utashi. Kitu kingine ni kwamba na uwezo wa kujimudu mwenyewe na kusaidia baadhi ya watu japo kwa uchache. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakati bado sijaanza mziki sikuwa naweza. Kwa hiyo mafanikio yangu ni hayo, na vitu vingine ambavyo ni material ni just a normal thing ambazo I can't mention it. Ni mambo ambayo hata mtu mwingine anaweza akawa nayo, lakini huo moyo wa kusema kwamba naweza kusaidia vijana, naweza kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine, that's successful kwangu mimi.
Je, ushawahi kusimama sehemu ukasema na kutaka kutoa michango mbalimbali kutokana na kazi yako unayoifanya?
Of course, mara nyingi nafanya hivyo, lakini sio kwa sababu ya kuonekana nafanya. Most huwa nawaambia tu wasimention jina langu kwa sababu we are humble na hatujui tutaishia wapi, na kama unaweza kufanya kitu mtu mwingine akaguswa, basi inatosha, kwa maana kwamba unakuwa umefanya kwa sababu ya yeye, inatosha. Sio ufanye alafu uannounce kwamba nimemfanyia moja mbili tatu mtu fulani. That is not a good way to me.
Tupe akapela kidogo ya Marafiki.
Bora tungebaki marafiki tu, bora tungebaki marafiki tu, forever, forever, forever. Ni bora tungebaki marafiki bu, bora tungebaki marafiki tu, forever, forever, forever. Penda kapela mtoto.
Ndio. Vipi, ushawahi kujichanganya kidogo ukataka kufanya collab na mtu afu baada ya hapo mlipotaka kuingia studio afu hajatokea?
Yeah, mara kadhaa imetokea na ni kawaida. Unajua situation za wasanii mara nyingi zinakuwa complicated, kwa hiyo huwezi ukalaumu wala huwezi ukasema kwamba ilikuwa mbaya. Ni ndo hivyo, ups and down tena. Unapanga kitu mara nyingine kinakuwa hakitokei, kwa hiyo kawaida tu.
Belle9 ni mtu gani?
Of course ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda kushiriki mambo ya kijamii. Nikiwa home nakuwa kama baba, lakini pia ni rafiki wa watoto wangu and ni rafiki wa mke wangu pia. Lakini nikishatoka nje basi nakuwa Belle9. Yes.
Na utofauti gani unaoona wa kipindi cha nyimbo zenu za kipindi kile mlizozitoa za Masogange pamoja na Somo la Penzi na kipindi cha nyimbo hizi?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu hata sound imebadilika. Sasa hivi watu wanafanya sana mapiano. Zamani tulifanya bongo flava. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti, lakini pia kizazi pia kimechange. Yani wao ndo wamekuta mziki huu ndo upo kwenye trending. Kwa hiyo wanafuata trending na ni kitu chema kuona kwamba wanaiga kitu ambacho dunia inasikiliza sasa hivi. Yeah.
Kuna kipindi tulifanya interview na Tundaman akawa amezungumza kuwa mziki wa sasa hivi hauna maadili ambao huwezi ukasikiliza ukiwa na watoto. Je, hicho kitu wewe pia unaunga mkono?
Of course kuna baadhi ya miziki nadhani pia ni ratiba tu ya jinsi ya kupanga muda gani mziki gani uchezwe. Kwa mfano miziki yenye ambayo ina maneno ya ukakasi inatakiwa ipigwe muda wa usiku, inatakiwa ipigwe maeneo ya night club, kwenye bar, lounge au kwenye casino huko. Lakini unavyopiga mziki kama huo labda mchana, weekend, watoto wako pale au wazazi, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo nadhani watu watofautishe muda wa upigaji wa hiyo miziki. Hiyo ndo challenge, lakini siwezi kukataza watu wasiimbe miziki ambayo haina maadili, kwa sababu hiyo miziki inaimbwa tokea zamani. Yes, na mimi sio kama nafanya, mimi sifanyi hiyo miziki, lakini najua kama binadamu sio kila muda unatamani kusikia kitu cha aina moja tu. Yeah.
Kwa nini wewe hujataka labda kuchanga miondoko ukaenda mapiano ili mradi kutembea na mziki? Kwa sababu kama msanii mwingine anazungumza kuwa mziki wa kipindi hiko mlikuwa mnaufuata, lakini sasa hivi najikuta mziki sijui nyinyi ndio mnaufuata, sijui mziki ndio unaowafuata nyinyi.
Ni maamuzi. Mimi nimetengeneza legacy kwa muda mrefu, najijua ni bora kwenye upande gani, najua nikiimba vitu gani vinaweza vikarudisha mashabiki wangu au vikaniongezea watu wengine. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya aina muziki wote, lakini ni maamuzi tu kwamba kwa kipindi hiki ambao watu wengine wanafuata trending, mimi nimeamua kustick na muziki ambao unaona mimi naweza nikaufanya vizuri zaidi ya huo mwingine. Yeah.
Ushawahi kuomba collab kwa mtu afu baadaye akakataa?
Hawezi kukataa moja kwa moja, lakini unaona tu kwamba kwa hizi dalili huyu mtu hataki. Yeah.
Ni mtu gani hapa ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye yupo ambao unatamani kazi zake ziendelee mbele, hata sasa hivi akitaka kufanya naye kazi unaweza kufanya naye kazi?
Harmonize.
Kuna kitu kinaitwa inspiration. Tumejifunza kutoka kwa brother zetu akina Belle9, ndio maana tunaimba sana. Ile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo utatesa, sumu ya penzi hata kwa maziwa, sumu ya penzi hata kwa maziwa. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoka Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka.
Kwa nini yeye?
He's real one. Ni msanii ambaye anajua anachokifanya, ana kipaji, anajua biashara, yuko full package. Anajua jinsi gani, yaani anajua wapi afanye nini. Yaani msanii ambaye anajitambua katika level kubwa, lakini pia ni artist ambaye mimi sijawahi kupewa tuzo, lakini heshima ambayo aliwahi kunipa ni heshima kubwa ambayo ni zaidi ya tuzo. Lakini pia sio kwangu mimi tu, yule ana tabia ya kuheshimu legends ambao walianzisha, walikuwa ni foundation ya huu muziki. Kwa hiyo kwa mimi na wish all the best, na ni msanii ambaye namuona mbali zaidi ya hapa, na watu wasishangae akipata mashavu zaidi ya haya, kwa sababu sio kwa sababu tukaonyesha kuniheshimu mimi, lakini ni msanii ambaye anajitambua katika level kubwa. Yeah.
Je, ushawahi kutafutwa na kutaka kusainiwa kwenye lebo yoyote ambayo ipo hapa ya muziki?
Siwezi kuongelea swala hilo.
Lakini ushawahi kutoka?
Hapana, siwezi kuongelea.
Na je, ukitokea ukataka
Nikwambia niliwahi, utaniambia ilikuwaje. Sasa we don't have to make a story nyingine hapo sasa. Tuache tu kama Hapana, tuachane nawe.
Yeah, ilikuwaje? Je, kuna chochote ambacho unaweza kukiongea kwenye Star Station ambayo unataka watu wakusikilize zaidi?
Kikubwa tu wanifuatilie kwenye mitandao yangu Twitter, Instagram, Belle9TZ, Twitter Belle9, ili waendelee kupata information zangu za kuhusiana na muziki.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Tulikuwepo naye Belle9 ambaye umemsikia ameshaongea vitu kadha, vitu vingine alisema no comment, na kama hivyo na sisi hatukutaka kufuatilia sana, lakini endelea kutembelea kwenye mitandao yetu yote ya Star Station Media Pro. Asante kwake Christian Bjorgei, asante kwake Christian anapatikana nyuma ya kamera. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Endelea kusubscribe, kulike, comment kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Station Media Pro.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.